Watu wa Mwanza, je, mnafahamu hali ya nchi ilivyo? Wakati kiongozi mwenzangu aliyeshuka hapa anamalizia kuongea, ameongea kuna mtu ametekwa mpaka leo hajulikani alipo. Hakuna nchi watu wake hawajali maisha ya binadamu kama Tanzania. Juzi nilikuwa namwambia katibu mkuu kule Bukoba, namwambia pengine tufanye utafiti katika nchi hii, labda kuna chakula tumelishwa tukiwa watoto kimefanya tumekuwa maboya, na nasisitiza kwamba hatuko sawa Tanzania. Mimi nimesafiri sana duniani, nimeishi South Africa, nimeishi Namibia, nimekwenda Uholanzi na nimeishi Canada. Kuna wakati naingia hapa kuna mtu aliita Mkanada. Wewe hapo ulipiga mshate nilikuona, eh? Wenzetu kule nyumbani kwako kama kuna mti, afande mgambo, acha acha acha, waache waache waache. Hawa ni watu wangu, sio? Mimi sina noma nao, sio? Ndugu zangu, maisha ya binadamu hayana thamani ya kitu chochote. Kilomita milioni 1 za lami hazina thamani ya kichaa mmoja barabarani. Sijui kama mnaelewa. Mtu ambaye ana tatizo la akili thamani yake ni zaidi ya daraja la Busisi. Ukiona mnapewa taarifa za watu kufa, mnazichukulia kama ni paka amekufa. Akili zetu haziko sawa sawa, nikiwemo mimi. Na kuna saa mnafikiri teso yanayoendelea nchi hii mnasema yawahusu. Mtu akionewa mbele ya macho yako ukakaa kimya, umeshiriki uonevu. Mtu akiteswa mbele ya macho yako ukakaa kimya, umeshiriki mateso. Kwa hiyo laana ya yale mateso siku moja yatavunwa vile vile kwenye familia na nyumba yako. Aidha unajua ama hujui. Mimi nafanya kazi hii kwa maana moja tu. Maana moja tu, mimi ni Mkristo. Kuna neno kwenye Zaburi linasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mtoto wa mwenye haki akiomba chakula. Najali si kwa sababu nataka ubunge, najali si kwa sababu nataka kazi, najali si kwa sababu kazi hii ina faida. Kimsingi mimi muda naotumia kwenye siasa nikisimamia biashara yangu usiku na mchana, najibu barua za biashara yangu, napokea simu za biashara yangu, miaka 10 nakuwa na pesa kuliko Mo. Akilio nayo. Lakini kusudi la maisha ni nini? Sio kuwa na majaruba ya mpunga, sio kuwa na magorofa mengi. Kusudi la maisha ni kumpenda jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Nchi hii imekosa huo msingi, na hata makanisani. Tulia kamanda, tulia kamanda, siku tufanye mkutano pamoja sana. Hata makanisani ibada zinafundishwa sio tena katika msingi wa mpende jirani yako. Naomba utulivu hapo, kama unavyompenda nafsi yako. Kienda kanisani, siku moja mimi nimemtania mchungaji kule kwetu Machame juzi. Tumeenda kwenye mazishi. Siku hiyo ndo Father Kitima alikuwa amepigwa, ameshambuliwa.
Sasa wakati wachungaji wanahubiri hawakutamka habari ya Father Kitima kushambuliwa. Wakatupa stori ya Kapernaumu, Galilaya, Bethlehemu, Yeriko, mto Yordan. Sasa mimi tulivyoenda kula nikamwambia mchungaji, angekuwa Yesu anahubiri leo, yuko hapa Machame Moshi, angehubiri upumbavu na ukatili unaoendelea nchi hii. Kuna mwenzenu amevamiwa, amepigwa, amelazwa, wewe unatupa stori za Kapernaumu, Galilaya na Bethlehem. Nikasema mnaikosea Injili. Injili aliyokuja kuhubiri Kristo ilikuwa ni injili ya haki, na ndio maana Yesu alipelekwa msalabani na serikali. Ukisoma Biblia kwa Kristo ni sehemu chache sana Yesu amekemea mapepo, lakini sehemu nyingi Yesu alikuwa anagombana na watawala. Uongo? Alikuwa anagombana na hata aliyekuwa anataka kumuua Yesu alikuwa ni Herode. Herode alikuwa ni mtawala, na Yusufu akaambiwa kimbia, kama ambavyo mimi nilitokewa na Bwana malaika kati fulani nikakimbia 2020 wakati Magufuli anawinda roho, sauti ikanijia, Lema, mchukue mama na mtoto uende mpaka nchi nitakayokuambia, ukae huko mpaka nitakapokuita. People! Sasa wewe ukisikia sauti ya malaika unafanyaje? Kama Yusufu alisikia sauti akamchukua Mariamu akaenda Misri, Muhammad alienda, Mtume Muhammad alienda Madina, sio? Alienda Madina. Basi mimi nikakimbilia Canada kule. Na kule nimeacha familia yangu. Na watu wanaandika mtandaoni, Lema, rudisha mke na watoto. Hawarudi mapema hapa. Hapa warudi mapema. Hapa mimi nitapambana warudi wakute nchi iko sawa sawa. Na ningekuwa na uwezo watoto wenu pia ningewapeleka kule. Ningewapeleka kule. Sasa kwa nini naanza kujenga huu msingi? Nimegundua siasa ya sasa hivi majukwani lazima iende sambamba na kufanya mindset transformation. Kuwaambia kusudi la maisha ni nini. Kila tunapoenda mtu katekwa. Kule Mbeya kuna mtu katekwa. Taarifa tunazopata mara ametobolewa macho, wengine wanasema amekufa, wengine wanasema amekufa. Na jana polisi wameandika tangazo pumbavu kabisa, wanasema mtu asiongee habari ya mtu aliyetekwa. Polisi Mbeya. Na sisi tunawaambia sio tu kuongea. Baada ya mikutano hii chama chetu kitatafakari ni kitu gani cha kufanya, ikiwa ni kulazimisha jeshi la polisi limlete Mdude akiwa hai ama amekufa. Na sio tu Mdude, na huyu kijana wenu aliyekufa katika mkoa wa Mwanza. Lakini wananchi mnachukulia kawaida. Angalieni maisha yenu. Huu mkoa una kila kitu. Pita Sengerema hapo, imezungukwa na maji. Chato. Yaani Chato ukiwa kwenye lami unaona maji pale. Alafu unakuta mwanamke anachota maji ya Esawa, yale ya kukata kiuno hivi ya pampu. Unaona ziwa pale. Sengerema unakutana na madumu ya maji na punda wamebeba maji. Ziwa liko kilomita 30 20 kutoka mjini Sengerema. Nenda Geita, ni mji wa dhahabu. Mnaona Geita kumeendelea leo kwa zile lami pale mjini. Yale maendeleo ya binadamu hayapimwi na vitu. Maendeleo ya binadamu yanapimwa na hali ya maisha ya watu. Hii lami hapa hii inakusaidia nini kama wewe huwezi kumsomesha mtoto wako vizuri? Hii lami hapa inakusaidia nini kama huwezi kula vizuri? Mama zetu wote wamekuwa machinga. Vijana wote wamekuwa madereva bodaboda. Dada zetu wanakuja Dar es Salaam, kenda Arusha, wasichana wanauza miili yao kwa shilingi 5,000. Kuna mahali panaitwa mpaka mkopo. Nilikuwa muweza mimi nafanya nahutubia kama hivi, nikasema Arusha Kuna mahali panaitwa Shivers, watoto wa kike wanauza mili yao. Kijana mmoja wa Mweza akaniambia, mheshimiwa, hapa hata ukitaka leo nakukopeshea. Na nyie mnawaita malaya, sisi tunawaita malaya, wachungaji wanawaita malaya. Msiwatukane, wamelazimishwa na umaskini, wanahitaji rehema. Sasa huu maskini tunaoongea umesababishwa na nini? Sio Mungu, sio Mungu, sio Mungu. Mungu hajasababisha umaskini katika nchi aliyoipa rasilimali kama hii. Mwanza kuna ziwa, kuna samaki, kuna dhahabu, kuna pamba, kuna ng'ombe, kuna watu wakarimu. Mwanza ni maskini. Kagera kuna kahawa, kuna ziwa, kuna vanila. Kahawa ndio bidhaa ya pili kuuzika kwa wingi duniani baada ya mafuta katika soko la dunia, na 70% ya kahawa inatoka ya Tanzania inatoka Kagera. Kagera ni kati ya mikoa mitano minne bora kwa umaskini Tanzania. Ukienda Kilimanjaro, Mtwara huko Lindi kuna gesi, kuna makaa ya mawe, kusini ile kuna chuma, kuna bandari. Kulikuwa na kilimo cha Nachingwea ya zamani miaka ya nyuma, kulikuwa na shamba kubwa la karanga kuliko mashamba lolote Afrika Mashariki na Kati na Kusini. Mzungu ameondoka, shamba limekufa, hata reli imekufa. Pumbavu, tunaongozwa na wapumbavu kabisa. Nchi hii inaagiza ngano nje. Ukraine kuna vita, Tanzania inaagiza ngano Ukraine. Hapo Katesh, Hanang, kuna mashamba Basutu Plantation yalikuwa yanalima ngano ya kusambaza Afrika Mashariki. Ulikuwa ni mradi wa Kanada na wa Tanzania. Nyerere alivyokufa, mradi umekufa. Kilimanjaro kuna mlima wa pili kwa urefu duniani, lakini ni mlima mrembo duniani, unapandwa na watalii wengi. Kilimanjaro kuna watu wanaendesha bodaboda. Maana yake nasema nini? Nchi yote hii imezungukwa na rasilimali, ila tunaongozwa na wapumbavu. Na nikiwaita CCM wapumbavu siwatukani, nataja sifa yao ni wapumbavu. Na vijana wote wakisukuma hapa, mna majaruba mpunga hapa. Unaangalia hii mbuga hapa, mimi unajiuliza mahali kwenye maji majaruba ya mpunga, inakuwaje watoto wenu mnaendesha pikipiki kukimbiza upepo?
Na mnadanganywa nyie, mnaambiwa eti bodaboda ni ajira. Kama bodaboda ni ajira, mwambie Samia, mwambie Abduli mtoto wake aendeshe bodaboda. Bodaboda sio ajira. Bodaboda ni umaskini, vijana wamekosa pa kwenda. Ama naongea uongo? Wanakufa ngapi barabarani kila siku mnazika huko? Nchi hii bodaboda inaua watu wengi kuliko malaria sasa hivi. Hapo mtakuwa mashuhuda, mmezika marafiki zenu wengi, sio?
Haya mambo yote na huu maskini, sababu yake sio Mungu.
Na walokole mko hapa, kuna saa mambo yakiwa magumu mnakimbilia kwenda
kukemea pepo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakemea pepo la umaskini, toka, toka, pepo toka.
Halitatoka. Umasikini wa nchi hii umesababishwa na watawala kutokuwa wabunifu
katika misingi ya uchumi na maisha ya watu.
Mnaenda kupakwa mafuta huko.
Tangazo, tangazo, tangazo. Kutakuwa na mhubiri kabambe Nabii Godbless Lema, hata kuwepo kukupaka mafuta ya ushindi.
Takupaka mpaka oili, hautatoboa. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Umasikini wa nchi hii
umesababishwa na Chama cha Mapinduzi.
Sasa nikisema nyie ni maskini, sidhani hata kama mnanielewa, kwa sababu mmeuzoea hadi mkaanza kuambiana
alichokupa wewe alioninyima mimi ndo amekupa wewe.
Acheni misemo ya kipumbavu hiyo. Mungu anataka kila mtu ale bata. Si ndio misemo iko huku? Eti mtu wanaita kuclimatize ama kunormalize umaskini.
Yaani watu wamekuwa maskini mpaka wanasema hivi,
yaani ukikosa leo shukuru Mungu utapata kesho. Kama umelala na njaa, mke ni mzima, watoto ni mzima, ewala, Mungu anakupenda.
Sikiliza, Mungu hawezi kuwa mkatili hivyo. Mtoto wako alale na njaa, mke wako alale na njaa. Kuna mahali kuna makosa katika kufikiri. Acheni na hiyo misamiati hiyo. Ndio maana ukienda Dar es Salaam kila mahali kuna vibao kwenye nguzo.
Freemason, ukitaka kuconnectiwa na Freemason, mganga wa kienyeji kwa kukupa nyota ya biashara, mtavaa irizi, mtapigwa machale, ngoma itakita. Hapa ni kutoa CCM madarakani.
Sasa tunaitoaje? Tunaitoaje? Kwa nini tunasema no reforms, no election?
Naomba vitendea kazi vyangu nimalizie kwa kuonesha jambo hili. Naomba Saidi yuko wapi? Naomba vitu vyangu. Kamanda John, hapa watatu njoo. Nyie hapa njoni. Njoni hapa. Njoni, njoo. Asante kamanda. Oya, kuna wanaume wanaogopa kuja hapa. Kapeni madera. Haya, njoo msala wangu bwana. Wewe namna gani? Ah, njoo kamanda njoo. Njoo. Naomba na mama mmoja. Asante. Saidi, naomba mzigo wangu. Naomba mzigo wangu. No, mama njoo, mama, oh mama njoo, mama njoo. Mama, Mungu akubariki sana. Tena umekuja haraka haraka nakupa na teni sasa. Nyie mpati hiyo ni amaza tu. Nitatoa macho hapa fundi sana. Naomba. Mama, hichi kitambaa wewe sio CCM. Ninakitakasa katika jina la Yesu, mapepo haya sijakaja kwako. Hapa. Vaa tu mama, mfano, vaa tu, natoa mfano. Ndugu zangu, okay. Tasaidia kumwambia. Ndugu zangu, nataka niwaoneshe tume ilivyo. Huyu mama kwa mfano hapa tutamtumia kama Rais Samia. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, asante. Huyu kwa mfano tunamtumia mfano. Huyu ni Rais Samia. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mwenyekiti wa chama gani taifa? Na ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii, sio? Huyu anamteua huyu kuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kamanda pige. Alafu huyu anamteua huyu kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Huyu hapa mama, huyu Mama Samia. Huyu hapa mama anaopiga mwingi, mama, si mnasikia? Alafu huyu anamteua mkuu wa wilaya ya Kwimba ambaye vile vile ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi. Naomba kitambaa changu cha joto hapa juu. Alafu huyu Rais Samia, wewe mheshimiwa mkuu wa wilaya sogea hapa. Anamteua huyu kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Kwimba. Ama hapa kuna halmashauri kwani? Kwimba sio? Halmashauri ya Kwimba. Alafu huyu nenda kakae nyuma mkuu wa wilaya. Hapa sio pale sio? Nenda kakae nyuma mkuu hapa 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 hapa. Hapa. Huyu ni mwenyekiti wa CCM wilaya ambaye huyu ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ambao huyu ni bosi wake. Alafu huyu kakae nyuma hapa hapa. Kaa pale. Huyu ni OCD. Bosi wake ni mkuu wa wilaya. Mtu mmoja aje hapa. Njoo kamanda. Wa Sport Pesa njoo. Alafu huyu ni afisa usalama wa wilaya anaitwa DSO. Naomba watu wawili njoo kamanda. Huyu ni mtendaji. Mkurugenzi kwa wapi? Huyu hapa. Huyu ni mtendaji wa kata, kaa nyuma mtendaji. Huyu ni mtendaji wa kata anafanya kazi chini ya mkurugenzi. Mkurugenzi kada wa CCM.
Naomba mtu mmoja njoo. Huyu ni mwalimu anayesimamia uchaguzi kwenye kituo, bosi wake ni mtendaji na mkurugenzi ndo analipa mshahara. Sasa hii ndio tume inayosimamia uchaguzi. Swali moja, Simba na Yanga ikicheza Manara akawa refa, mchezo utakuwaje? Sasa huyu ndio bosi wao. Huyu anatuambia, huyu mama anaupiga mwingi, mama huyu anatuambia hawa watu aliowateua wewe yeye, anawalipa mshahara yeye, waliokula kiapo kwake, wanaofanya kazi chini ya utaratibu wake. Anatuambia hawa watu watasimamia uchaguzi kwa huru na haki. Yaani maana yake ni hivi, mimi nakuibia pesa, namnunulia mke wangu gari, unakwenda mahakamani kushtaki, alafu mke wangu atakuwa shahidi wa mimi kufungwa. Swali moja Ngumalo, hii tume yenye sura hii tunapaswa kuingia kwenye uchaguzi ama kufanya kampeni za kuzuia uchaguzi? Nauliza wananchi, mnaelewa jamani? Nauliza swali mnijibu. Tume yenye sura hii, hii ni tume huru? Kwa hiyo tunaposema kama hakuna mabadiliko ya sheria na kanuni hakuna uchaguzi, tuko sawa hatuko sawa? Mnaunga mkono? Ili swali atakuja kuuliza katibu mkuu kama mnaunga mkono. Sasa sisi tunamwambia mama hivi, mama, hii tume sio huru, tutengeneze watu huru. Mimi na wewe tuingie uwanjani tushindane tukiwa huru. Ananuna, sitaki mimi, sitaki. Ananuna tena, mnikome. Wamempa Lissu nini? Kesi ya uhaini. Naomba rudisha tenda kazi. Nilikuwa nataka nieleweke na malizia. Peoples. Sasa nafikiri jamani, mmeelewa mfano?
Hungumalwa, mnaelewa maana ya no reforms no election? Kwa kina ama kidogo?
Sasa tunachotaka kwenu ni nini? Tunachotaka kwenu ni hichi. Tunaomba mtuunge mkono katika mapambano haya.
Wangapi wanasema Chadema tunawaelewa? Wangapi? Kule nyuma vipi? Masela kuna vipi?
Asante sana.
Sasa kama mmetuelewa,
Namalizia,
naomba utulivu. Kama mmetuelewa,
tunaomba kwenu jambo moja.
Serikali baada ya kuona hili, kuna wapumbavu wanaitwa G55. Si mmewasikia? G
ni wapumbavu. Hata kama miongoni mwetu yupo ni mpumbavu.
Wanasema hivi, Chadema wamesusa uchaguzi, sisi tunapoteza ndoto zetu. Ndoto ya kiongozi wa Chadema sio kuwa mbunge, sio kuwa diwani. Ndoto ya kiongozi wa Chadema ni kutafuta uhuru wa kweli na mabadiliko ya kweli, hata kama yeye hatakuwa diwani. Na hii ndio lazima lio kusudi la wanachama wa Chadema. Huyu kijana aliyepotea mkoa huu amepotea akiwa diwani. Tulimzika Mawazo, Mawazo alikuwa mbunge. Mdude amepotea, Mdude amekuwa mbunge. Hatutafuti, hatufanyi kazi hii kutafutia watu vyeo.
Tunafanya kazi hii kutafutia watoto wetu na wajukuu zetu taifa bora katika siku zinazokuja.
Ni bora kuchelewa kushika mamlaka ya nchi, lakini sio kuchelewa kubadilisha fikra za nchi juu ya haki na utu. Ikiwa haki na utu utatuchelewesha kufika madarakani, hiyo ni baraka, sio laana. Tuligombania 2024 20 tulishinda. Tulishinda 2019 tulishinda. Juzi serikali ya mitaa, vijiji na vitongoji mmeshinda. Nani anakuambia 25 utashinda? Mimi nikiamua kushinda naweza nikasema tahamasisha Arusha. Mimi sitaki uchaguzi wa mimi kuwa mbunge, mtoto wa mtu mwingine anakufa. Kuna saa tunaona kawaida kwa sababu wanaokufa sio watoto wetu. Vaa viatu vya mtu aliyepotea awe wewe, halafu wewe ni kiongozi. Tutadai Nenda CCM. Na sana hii msipojenga ndani ya mioyo yenu ya kwamba haki ni msingi kuliko utawala kwanza, hata mkiingia madarakani mtakuwa vibaka kama CCM. Tofauti yetu na CCM haiwezi kuwa rangi ya chama, lazima iwe matendo na kupenda utu na nafsi. Mimi niko barabarani,
Mimi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu ni shahidi, nafanya kazi hii kwa moyo wangu, nafanya uinjilisti kwenye kazi hii, namtumikia Mungu kwenye siasa. Nataka kuona mabadiliko ya kweli.
Na CCM mimi mkinipa hela
tazila, alafu nitawachana. Kwa hiyo bora msimamo wenu uwe msinipe. Sasa kuna chama, kuna watu wameondoka ondoka. Kuna mtu mwingine, mheshimiwa, usitoe maneno makali bana, wacha wabaki. Biblia inasema wawili watatembeaje pamoja wasipokupatana? Two cannot walk together without agreeing. Wawili hawawezi kutembea pamoja pasipo makubaliano.
Makubaliano yetu ni utu, haki, mabadiliko ya kweli na uhuru wa Mtanzania.
Sio Lema kuwa mbunge wa Arusha mjini. Nimekuwa mbunge miaka 10, nimeenda lock up zaidi ya mara 100. Nimekuwa mbunge miaka 10, nimekoswa kuuawa mara 3. Nimekuwa mbunge miaka 10, nimezika marafiki zangu wengi. Nimekuwa mbunge miaka 10, nimekwenda jela mara nyingi.
Nimekuwa mbunge miaka
10, 2015 mpaka 20, nimekwenda mahakamani mara 4 kila mwezi kwa miaka 5 mfululizo. Leo watoto wangu waishi hapa na mke wangu. Ubunge sio sifa, sio prestige. Ubunge ni utumishi.
Kwa hiyo watakuja hapa, wanaenda kwenye chama cha ubwabwa. Eti leo kile chama cha ubwabwa kina helikopta na magari 10. Ni kazi ya dola na CCM kuja kuwagawa. Ushauri wangu kwenu, kwa sababu ndani katika nchi hii madalali wa kisiasa wamekuwa wengi, na sisi hatuwezi kuwadhibiti. Wakati mwingine
wananchi mnaweza mkawadhibiti. Jengeni mshikamano na umoja wenu katika chama kimoja Chadema.
Wakiita mkutano wowote wa hadhara, labda ziende mbuzi,
msiende kuwasikiliza.